Na leo kama mlivyoshuhudia, tumesaini makubaliano, Memorandum of Understanding, kati yetu na Chuo cha Usafirishaji cha Taifa. Chuo cha Usafirishaji cha Taifa kinaendelea kukuza uwezo wake wa kutengeneza, kusomesha na kutayarisha wataalamu wanaohusiana na usafiri wa anga. Na kama mnavyofahamu, ni gharama kubwa sana kumsomesha mtaalamu wa usafiri wa anga. Sasa sisi ndio wanufaika wakubwa wa matunda yanayotokana na hiki chuo kwa upande wa usafiri wa anga. Nafikiri mmeelezewa kwamba kutakuwa kunatengenezwa wahandisi, mafundi wa ndege, marubani na wahudumu ndani ya ndege, lakini na fani zingine zinazohusiana na usafiri wa anga, biashara, upangaji wa ratiba na kila kitu, mikakati ya biashara, vitu kama hivyo. Sasa mahusiano haya hasa ilikuwa ni kukubaliana kwamba tufanye kazi pamoja ili kuhakikisha kwamba matokeo au wanafunzi watakaotoka hapa kwa kweli watakuwa na viwango vinavyotakiwa kimataifa. Kwa hiyo basi tutashirikiana kwanza katika kuhakikisha kwamba tunawapa mafunzo ya vitendo, lakini na hata kutumia baadhi ya wafanyakazi katika kujenga hao wanafunzi. Kwa hiyo kwa kweli ni mpango mkubwa sana, mpana sana, na nia ni kuhakikisha kwamba tunatengeneza wataalamu wetu hapa nchini. Ni gharama kubwa sana kuwasomesha hawa watu. Sio hivyo tu, lakini hata matakwa ya leseni zao yako complicated kidogo. Rubani kila baada ya miezi 6 anatakiwa arudi shule. Mhudumu ndani ya ndege kila baada ya muda mwaka mmoja anatakiwa pia arudi, na vitu vingine tu. Kwa mfano nikikupa mfano sasa hivi hata wanatakiwa wajifunze kuogelea, wanatakiwa wajifunze uokoaji, lakini haya mambo yanafanyika kila baada ya mwaka. Kwa sasa hivi hatuna vifaa hivyo hapo, hizo facilities, lakini kati ya mipango iliyopo katika Chuo cha Usafirishaji ni pamoja na kuwa na vifaa hivyo. Hivyo kumpeleka mhudumu ndani ya ndege, kwa sasa hivi tuna wahudumu zaidi ya 120, kwa mfano Nairobi au Afrika ya Kusini au Ethiopia, kwa zoezi la masaa matatu manne, na unalipa tiketi ya ndege, unalipa hoteli, ni gharama kubwa sana. Badala ya kwamba wangeletwa tu kwa basi hapa wakafanya hilo zoezi na kurudi, ingeokoa gharama kubwa sana. Kwa hiyo ndio maana tumesema ni lazima tufanye kazi pamoja, tushirikiane tunapoweza. Kwa mfano kuwapa vifaa kwa ajili ya mazoezi ambavyo sisi havitumiki, tunatoa ndani ya ndege na havirudi ndani ya ndege, basi tutawapa hawa ili kweli wanafunzi wapate ile uwezo, skills hands on, yani za uwezo kweli kufanya kazi katika kifaa halisi cha ndani ya ndege.
Tukio la kwanza lilikuwa ni kuzindua bodi ya ushauri kwa chuo. Sasa chuo inatekeleza mradi ambao ni wa kujenga umahiri katika sekta mbalimbali za usafirishaji ikiwemo ya anga, reli na pamoja na ule usafiri wa njia ya maji. Sasa ili mitaala yetu iweze kuwa inaendana na mahitaji ya soko, tunahitaji tuwe na watu wanaotushauri ambao wao wenyewe ndio waajiri wakuu au wanaozifanya zile kazi maeneo ya kazi. Kwa hiyo watasaidia mitaala, lakini vile vile watasaidia walimu wetu. Unaweza kukuta mwalimu amesoma mpaka akafika PhD lakini hajawahi kufanya kazi hata ya kupakua meli. Hapo unafundisha namna ya kupakua meli. Kwa hiyo watapata nafasi pia ya kwenda kufanya mazoezi ya mwezi mmoja mpaka miezi mitatu maeneo mbalimbali ambako kazi hizo zinafanyika. Na tukio la pili ambalo tumesaini huu mkataba wa makubaliano na Shirika la Taifa la Ndege, na kama alivyoeleza mkurugenzi mkuu Injinia Matindi, ni kweli kwamba mafunzo haya ya uhandisi wa ndege urubani yanahitaji umahiri wa vitendo. Sasa huwezi kupata umahiri chuoni peke yake. Kwa hiyo chuoni utapata nadharia ya kutosha ambayo tunaihitaji, lakini vile vile unaweza kufanya kazi kidogo kwenye maabara, kazi ya mikono unafanya kwenye maabara, lakini baada ya hapo unatakiwa uende sasa kwenye ndege halisi. Kwa hiyo mahusiano haya yatatufanya sasa, kwanza walimu wataweza kwenda kufanya pia mazoezi ya vitendo kule, wafundishe vizuri zaidi wanafunzi, na wanafunzi wenyewe pia watapata nafasi wakiwa hapa chuoni waende kufanya mazoezi kule shirika la ndege, na pindi wanapohitimu waweze sasa kuwa tayari kwa ajili ya soko la usafiri wa anga. Sisi tuna aina katika mipango ambayo ipo tunaotekeleza huu mradi wa kujenga kituo cha umahiri ni kwamba tutakuwa na vifaa vya kufundishia, kwa mfano marubani, tutakuwa na ndege ndogo, tutakuwa na simulator, lakini pia tutakuwa na vifaa vya kufundishia wahudumu ndani ya ndege.
Sasa tuna vifaa kwa kufundisha ambao wanaanza, yani wamemaliza mafunzo yao, aidha wana diploma, wamemaliza form 6, wenye degree, anataka kuwa mhudumu ndani ya ndege, ambao tunaita ni ab initio training, mafunzo ya awali. Kwa hiyo kutakuwa na vifaa hivyo kwa kufundisha wanafunzi wa awali. Halafu sasa wapo kama alivyoeleza mkurugenzi mkuu kwamba hata unapokuwa hasa huko kwenye kazi unaruka kama mhudumu wa ndege, baada ya mwaka unatakiwa ufanye mafunzo, unatakiwa uhuishe leseni. Sasa kabla kuhuisha leseni yako lazima ufanye mafunzo kwanza, ufaulu ndio ukahuishe leseni. Kwa hiyo tutakuwa na vifaa hapa ambavyo watakuja sasa wale ambao wako kazini, tunaita recurrent training, watakuja watafanya mafunzo yao hapa. Tuna majengo matano yanayojengwa hapa. Moja ni hilo mahususi kwa ajili ya hawa wahudumu ndani ya ndege ambao litakuwa na swimming pool na vifaa vya uokoaji na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo kwa kweli mahala tunakoelekea, sekta ya usafiri wa anga tunatarajia itajitosheleza sana kwa wahudumu na au wafanyakazi. Na kikubwa sana kwenye mashirika yoyote yale ni kuwa na wataalamu mahususi wenye weledi na maarifa ya kutosha. Na shirika la ndege lilikufa kama lilivyokuwa shirika la reli, yote hiyo ni kutokana na ukosefu wa wataalamu. Sasa serikali na chuo kimejipanga sasa, hii mipango yote ya serikali kufufua Air Tanzania. Tunataka siku moja Air Tanzania ndio shirika kubwa la ndege Afrika. Tunataka shirika la reli kwa mfano ndio liwe shirika bora la reli katika Afrika. Na yote hayo yanawezekana ukishakuwa na nguvu kazi ambayo imeandaliwa kama ambayo tumejipanga.
Mimi naitwa Rukia Shamte na niko hapa kumshikia nafasi mwenyekiti wa kamati ambayo imezinduliwa leo inayoitwa Industrial Advisory Committee ya Center of Excellence ya NIT, Center of Excellence in Aviation. Kazi yetu sisi kubwa ni kuwa kuna project ya World Bank ambayo imeundwa ili kuendeleza skills za katika fani ya usafirishaji. Hii project ina involve vyuo vingi kama vyuo vitatu vingine, lakini kwa NIT wao wamepata msaada kwa kuendeleza usafirishaji. Kwa hiyo kuna maeneo ambayo ni usafirishaji kwenye ndege na usafirishaji wa barabara, reli na sekta ya maji, ya majini. Na katika hilo kuna kuendeleza ustadi katika kuendesha ndege, katika kumaintain ndege na flight crews, mambo ya ticketing, mambo yote ya commercial yanayohusika katika kuendesha ndege, ili tuwe tunafanya hizo kwa ustadi zaidi na kwa manufaa zaidi. Na katika maritime na reli pia na barabara ni kuangalia zile area ambazo zinahitaji hasa kuendeleza watu ili skills ziwe nzuri, waweze kufanya kazi kwa ufanisi zaidi na kuleta usafirishaji uwe wa kisasa. Kuna maendeleo mengi sana utakuta kwenye reli treni zinaenda bila ya madereva, lakini sisi bado tunategemea madereva. Wewe tutaweka madereva kwenye treni ya abiria ili watu wasiwe na wasiwasi, lakini treni iweze kwenda wenyewe bila ya madereva. Na pia treni za umeme ambazo kama ni muhimu, kama ni efficient, ili tuweze kusaidia kuziendeleza ziwe zinafanywa kwa ufanisi bora zaidi. Nafikiri muhimu zaidi ni kuwa katika usafirishaji na vitu vyote ambavyo vinafanya usafirishaji mwisho wake utolewe kwa wanao uhitaji, unafanya kwa umahiri zaidi na kwa weledi zaidi ili uwe wa gharama nafuu.